Mimi nipo.
Kaa sasa.
Kumbe kawaida ni kukaa eh.
Ili ikae vizuri.
Achana na kamera.
Achana na simu.
Una vikombe vya kutosha au nikuagizie?
Vipo.
Hosea. Kabatini ile sehemu ya kwanza kuna vikombe vya plastiki vingi leta.
Hii inazama hii.
Basi mzano unisaidie.
Hosea.
Mzungu, rudisha nyuma hapa hivi. Rudisha hapa.
Na.
Shika tata.
Je, nimekuongeza vikombe vingine ndio hivi hapa.
Ndio kayo sasa.
Ngoja nikae sasa. Pige vitu.
Kama vintu tata.
Nipe hapa kwanza. Debora, naomba. Mafuta na ya Hosea wapi?
Kunywa supu nyamaza kimya, unywe supu. Hii kitu ni ngumu ya kuongea ongea na kunywa, wewe kunywa tu.
Nilikuwa nimeahidi vikombe hivi hapa, mpe na mzungu vikombe hivi hapa. Sasa.
Niko sawa. Siongei.
Sasa Hosea, mbona amekuwa alikuwa hapa. Alikuwa hapa
Njoo kae tuchukue picha wewe. Njoo kae.
Chukua hiyo huko.
Hapo ningeambia Baraka
Njoo. Namsuuza afu nainywa.
Nini?
Mwachie, mwachie. Nimeshaingiza.
Mazoezi baba yaanze kufanya kazi.
Umeniona? Hii zoezi liko vizuri. Yeye anararua nyama. Piga na Hosea huko anararua nyama.
Yaani wewe chukua na kikombe hili.
Asante sana. Asante sana. Mlete na kisu sasa. Mlete na kisu.
Mama.
Mlete na kisu.
Hapa sasa kuna uwezekano supu ikabaki.
Wewe ungetunza bana, tuko kwenye ibada hii.
Ishara.
Mama.
Watu wale nyama hiyo.
Weka tu hapo na watakula wote.
Fanya kwamba yeye
Jamani, tuwekani chumvi.
Naona hapo kwenye fainali.
Sema
Naomba pilipili na mambo.
Tuwekani chumvi.
Haweki pilipili wala chumvi hapa, ni hivyo hivyo.
Tata uko sawa tata.
Shangazi.
Barikiwe mama yangu. Barikiwe. Eh?
Mamdogo.
Nini mheshimiwa?
Wewe tulia.
Hapo sawa na supu inaelea.
Kabisa.
Niliwaambia huko ngoma bado inakuja. Niliwaambia huko ngoma bado inakuja.
Mjomba likodishe tu hilo. Kodishe hilo
Atafuta mtu anayetaka kuoa.
Tafuta msaada.
Siwezi kugawa baraka zangu.
Eti
Yaani napambana kwa hali na mali.
Pambana tu.
Ona, angalia hapo kuna uma uniletee. Uma. Zije wengine meno ya
Mchungaji simpaka asoki kunywa musuri.
Mpaka amalize huyo.
Yaani ilikuwa natakiwa nishike mkono.
Nataka picha.
Amen. Nyama safi sana. Napendeza mno. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Sanyiwa. Sanyiwa na mzee wa kanisa huko.
Ziko nyingi.
Sogea hapa.
Hiki hapa kitambaa.
Hii ni nyama. Ipo na kamera.
Tumelia hapa wenyewe walio wapi.
Eti askofu. Japo askofu. Lakini mkate wa sakramenti meza ya Bwana unaweza kumpa mtoto. Mama inaliwa na watu maalum special, si kila mtu. Ninyi wote mmepewa sana, wote mmepewa, lakini sisi kikombe chetu tumepewa.
Sawa kabisa.
Mimi huko hapo.
Kula tule kwanza, si ndio? Utaratibu wa chakula utakuwa namna hii. Watumishi wa Mungu mtaendelea kuketi mlipo, chakula kitakuja, lakini kwa wengine tutaongozwa na wageni wetu pamoja na viongozi wetu wa kanisa, wazee wa kanisa. Tutachukua chakula pale, utakula chakula alafu tutaendelea. Niwaombe tu Ukombozi Kwaya mle haraka, mkimaliza kula mnipe taarifa wakati watu wanamalizia kula, mniimbie ule wimbo wa amefufuka, eh? Kitu kama amefufuka, melody ya hayumo, yes.
Sifa na utukufu ni zako, tunakurudishia Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda. Asante Baba kwa ajili ya kusanyiko lote hili ambalo Bwana umelikusanya katika siku hii ambayo Bwana uliandaa wewe mwenyewe Mfalme, na hatimaye Baba ukatukusanya mahali hapa. Baba yetu wa mbinguni, tazama sasa tunakwenda kupata chakula. Ninaomba Baba ukakibariki chakula hiki, naomba ukakitakase kwa damu yako Yesu. Tunapokwenda kukitumia Baba, kifanyike kwa afya katika miili yetu tunapokwenda kukipokea, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu ninaomba, amen.
Kwa hiyo wageni, tutakuwa nyuma ya viongozi wetu, kwa maana watumishi wa Mungu tutakuwa nyuma yao pamoja na wazee wa kanisa, tutakuwa kwenye msafara huo. Niwape tu taarifa kwamba tukio hili lipo live. Tukio hili lipo live kabisa. Kuna watu wanaendelea kuifuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Jipongeze, hey, mikono tikisa kidogo, shush, mikono kushoto, tikisa kidogo, shush, mikono kulia, tikisa kidogo, shush, mikono juu, tikisa kidogo, hey, mikono juu, saluti kidogo.
Naitwa Christopher Maro, nimeokoka nampenda Yesu. Kwa ambao wanijui majina mengine naitwa Maro. Haleluya. Karibuni, tunafanyia baba yetu sherehe ambayo ni mchungaji Mbaraka, ndio huyo hapa ambaye ni askofu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Alafu mimi kwa hapa kanisani ni mzee wa kanisa. Mbarikiwe sana. Karibuni jamani, tunawapenda sana.
Ngoja nijiridhishe. Huyu brother ni mgeni kabisa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unaweza ukarudia maneno aliyotoka kuzungumza mtumishi?
Naweza nikarudi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Christopher Marwa. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumfanyia sherehe baba yetu Askofu Mbaraka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na mimi ni mzee wa kanisa wa mahali hapa, na Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sherehe maalum kabisa kwa ajili ya kumpongeza watumishi wa Mungu kwa miaka ya utumishi ambayo Mungu amewezesha mpaka siku ya leo. Nikwambie tu, kuna washirika hapa pengine hawamfahamu vizuri mchungaji Mbaraka. Leo utamfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utamfahamu vizuri sana. Amen. Utafahamu vizuri historia yake ya utumishi. Utajua ametoka wapi, kwa nini yuko Sirari, utajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kuendelea kukaa na kutulia. Kama haujapata chakula, nenda kwenye buffet pale. Asante sana waratibu mnaosimama kwenye meza ya chakula. Naona mtu anaingia na kupata chakula. Pata chakula ule, alafu keti usikilize vitu vinavyoendelea. Yako mambo mazuri yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni sherehe ambayo haina kiingilio. Kiingilio ni miguu yako tu. Tembea kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasherehekea pamoja na watumishi wa Mungu. Nikumbushe tu kama kuna mchungaji ameshafika wakati huu hatujamuona, au mchungaji umeshafika, tafadhali niombe usogee madhabahuni, ziko nafasi za wapakwa mafuta wa Bwana. Nimemwona pale.
Pongeza hapa. Haleluya. I say.
Tunasema ni asante jamani, sio kwa akili zetu wala nguvu zetu, bali ni kwa upendo wa Mungu mpaka tumefikia siku ya leo. Maana siku hii tuliandaa kwa muda mrefu sana, tulikuwa tumeweka nadhiri kwa Mungu ili tufanyie mtumishi wa Baba na yeye afurahie kama tunavyofanyia wazazi wetu, na yeye ni mzazi wetu wa kiroho, maana ndiyo yeye tumepewa ili atuongoze katika njia ya kweli. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa tukampa supu, Wakuria wanaelewa, na tuna zawadi hapa kidogo na blanketi tunataka tumfunike ili kuashiria upendo wa Bwana juu yake ambao tuko nao. Haleluya.
Makofi, makofi. Namna hiyo blanketi zinafunguliwa, wanafunikwa. Wow. Makofi tafadhali.
Haleluya. Na pia nimeandalia baba yangu mpendwa kitambaa cha suti ili ashone akiwa kilala anakumbuka ananiombea baraka. Haleluya.
Amen. Kitambaa cha suti. Namna hiyo, damu ya mzee namna hiyo. Asante sana. Nafikiri kuna Jumapili moja hii suti utamwona pasta ameitinga huko madhabahuni. Makofi tafadhali. Asante sana.
Na pia tumemwandalia kiatu ili akivaa suti jamani, avae na kiatu apendeze. Haleluya. Na pia tujamwacha mama yetu mpendwa, ambaye tunampenda sana, na yeye tumemwandalia zawadi ya kitenge.
Asante sana. Kitenge kimeandikwaje? Tafadhali naomba nisome. Kinaandikwa Duanas. Wamama wanakifahamu vizuri. Huwa kipauke. Sasa Asante sana. Namna hiyo. Protokoli zingekuwa zinaniruhusu ningemwambia askofu avae sasa hivi. Asante sana, asante sana. Kumbe kama alikuwa kwenye maono yangu, tayari mchungaji ameshavaa kiatu kipya kabisa. Asante sana.
Watu wake na wenyewe wamemwandalia zawadi. Tunaomba wamwakilishe zawadi zenu, wajukuu wa mchungaji Mbaraka.
Asante sana namna hiyo. Asante sana. Sasa umeniwahi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tuliingojea siku nyingi, lakini hatimaye imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawakaribisha wote, karibuni, tunawapenda. Ni siku ambayo tuliipanga kwa ajili ya kumpongeza baba. Tulifanya kwa wazazi wetu, lakini tukaona kwamba mbona tumefanya kwa wazazi wetu, lakini Mungu hatujamfanyia kitu chochote. Lakini tukaona kwamba Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni tukamfanyia haya. Tukasema tutafanya kwa ajili ya Mungu, kwa watumishi wake ambao ametupa, wanaotuombea baraka na sisi tunabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumefanya hapa, tunajua tumefanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametufanikisha hili zoezi. Hatukutegemea kwamba tunaweza kufika leo tukafanya haya yaliyofanyika leo, lakini hayo yote ni utukufu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna watu niliwaomba wanisindikize. Nikiangalia huku nyuma kuna mama yangu pia na ndugu yangu, dada yangu Pendo, na wenyewe wamekuja kunisindikiza. Karibuni.
Daniel Mwamoja yuko pale. Asante sana. Si akagongana magari hapa. Majano wale anatoa zawadi. Picha ya upendo kabisa. Hata kwenye mitandao ya kijamii utaikuta namna hiyo. Wanampongeza mtumishi Mchungaji Mbaraka pamoja na mchungaji.
Wakiongozwa na Mama Michael na Mama Blessy pia, karibuni.
Na dada jamani. Studio niletee hawa watu tafadhali. Namna hiyo. Asante sana. Picha ya upendo imepigwa pale.
Nilipokuwa nanunua blanketi akasema hapana, wazazi wakilala wapate mto, akaleta mto.
Dada aliyesema hapana yuko wapi?
Karibuni, nakukaribisha.
Huku. Karibuni kwa Victory Studio walete. Asante sana kwa Victory. Baadaye kuna kipindi maalum cha kucheza. Sawa eh? Mbarikiwe sana.
Ambao wamekuwa pamoja nasi. Ninaamini bado kuna wengine wana zawadi zao, tunawakaribisha waendelee kutoa zawadi. Karibuni.
Amen.
Tumewapa vitenge, tumewapa vitambaa vya suti, lakini hatujatoa pesa ya kushona.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mimi kama Christopher Maro ambaye ni mzee wa kanisa mahali hapa, nitatoa shilingi 30,000 kwa ajili ya wazazi wangu hao.
Na tano.
Asante sana.
Karibuni.
1, 2, 3. Asante sana. Na nauli ya kwenda kwa fundi 5,000. Asante sana. Asante, karibu. Kama yuko mwingine anataka kuzungumza pia, naomba usogee. Naomba tu usogee uzungumze.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitamkaribisha na askofu pia, aliniambia na neno anataka azungumze, maana pia ratiba yake sio rafiki, pekee tusiende naye mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Lucas Sanyiwa, ni mzee wa kanisa Kogaja. Nimesimama hapa kuitikia wito wa babangu aliponijulisha kwamba ana hafla hii, na kama kuna mtu anayemfahamu Baraka, mimi naweza nikawa na sehemu kubwa ya kumfahamu. Mwaka wa 84 nilifika mahala hapa akiwa na mamchungaji, akiwa anapenda kuimba wimbo unaosema moyo wangu tulia tulia kwa Bwana, kwa kupiga makofi sana.
Atatuambia, atatueleza, tutamuuliza tu. Atatuambia huo wimbo chini yake anaikumbuka sasa hivi.
Basi kipindi kile mimi nilikuwa kijana, nilikuwa sijaokoka. Nilikuja na mchungaji mmoja anaitwa Benjamin Mwinula. Tulikuta wameunguliwa nyumba, walikuwa naishi humo humo kwenye nyumba iliyoungua. Niliona sufuria moja chafu sana. Kwa hiyo mimi hata wakati wanaimba ibadani sikuwa nao pamoja, kwa sababu niliona ni kama watu wanaosumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho mahala hapa kulikuwa na kichaka kikubwa sana, na namshukuru Mungu pia baada ya kuhama na kwenda Kogaja, huko ndiko nilikookokea, lakini nafikiri asilimia kubwa ni maombi yao pamoja na mchungaji Benjamin Mwinula. Haikuishia hapo, amezidi kuwa msaada kwangu kwa kanisa la Kogaja, akitukumbuka pamoja na mzee Omari ambao wamekuwa walezi wangu. Hebu naomba asimame hapo kama yupo mzee Omari.
Asante, asante, asante.
Amen. Huyo ndiye alitulea Na pia akawa wanatembea wanakuja kwetu kwa baskeli. Phoenix moja iliyokuwa imeandikwa nyuma, kuokoka ni lazima. Kwa hiyo nikikumbuka kipindi hicho na kufikia kipindi hiki ambapo yupo, maombi yake na upendo wake mkubwa. Kwa kifupi, namshukuru Mungu kwa sababu umetambua kwamba mna mtu anayewapenda.
Amen.
Mimi binafsi najua anatupenda sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa msaada kwa kanisa, kwangu binafsi na kwa kanisa lote ambalo mimi naishi. Amekuwa msaada kabla sijaoa mpaka nikafikia kuoa na kuwa na watoto. Hebu familia yangu wasimame. Watoto wangu, mbona sijaona mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Na mama mmoja anaitwa Mama Onyango ametulea sana, naye asimame.
Samahani mtumishi, samalize kidogo tuendelee na ratiba.
Na baada ya hapo basi nimpongeze tu kwa niaba ya kanisa la Kugaja ili nguo zile zitakapochafuka ipatikane sabuni ya kuzifua.
Asante sana, anatoa zawadi yake, zawadi ya upendo kabisa ya kumpongeza mchungaji wetu. Askofu, karibu.
Ya, nitakuuliza tu maneno machache, nitakuuliza unasemaje, useme naendelea mbele. Nitakuuliza unaelekea wapi, unasema naelekea mbinguni. Utafikaje kama Bwana aishivyo? Unasemaje?
Naendelea mbele.
Utafikaje? Amina. Naitwa Askofu Mihaya kutoka jimbo la Misungwi. Baada ya kupata taarifa, Mzee Marwa anapokuwa Misungwi anaabudu pale kwetu. Kwa hiyo mama mchungaji au mkurugenzi wetu wa taifa, baada ya kupokea simu, ilikuwa Jumamosi, tukatamani kufika kwa ajili ya jambo jema waliotuambia kanisa la mahali hapa. Kwa sababu sina muda wa kuongea mambo mengi na kichwani nawaza nisogee barabarani, na wengine mliobaki mwendelee kufanya hivi. Hii ni sadaka inayonena mbele za Mungu, hakika mtainuliwa.
Amen.
Ninaamini siku moja nitapata nafasi, nitatoa yote yaliyokuwa moyoni ya kuwaambieni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu tukafanya harakati tuje pamoja na mama, lakini kwa sababu jambo lilikuwa la ghafla na tulikuwa tumeshajiandaa kabisa, ikatokea tu basi ni mimi niweze kuja. Kwa hiyo nimefika, niwapongeze wazee wangu. Askofu Mbaraka ni baraka kweli kweli, siwezi kusimulia yote, lakini baraka kwa Tarime, baraka hata kwa nchi yetu ya Tanzania kwa upande wa Bwana.
Amen.
Ni watumishi wa Mungu ambao kwa kweli ni watumishi wazuri. Mungu awabariki kanisa mahali hapa, muendelee kufanya hivyo.
Amina.
Nitawapongeza kwa hela kidogo hapa,
Asante sana, askofu anatoa zawadi.
lakini nina somo linalosema fanya kazi na Yesu. Kwa mimi nafanya kazi na Yesu. Huyu mzee anapitapitaka huko sana na mama wanapitapitaka sana. Kwa hiyo baada ya watakapokuwa wanapitapita, gunia moja la mpunga watakapopiga simu tutaliandaa, tutalikoboa vizuri, alafu
Asante.
amen,
Askofu, nisaidie, gunia moja la mpunga ukikoboa linatoa kilo ngapi?
kilo 30.
Asante sana. Makofi.
Hapana, hapana, kilo 60.
60.
Kilo 60.
Maana najua debe moja ina kilo 8-7, si ndio? Asante sana. Makofi tafadhali.
Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki, ndio naondoka hivi.
Asante. Tunakutakia safari njema pia askofu.
Kama huko kwetu kwa kule jambo la kawaida sana, na wageni tunaokuja wote tunakuja kwa lengo la kumsindikiza yule aliyefanya sherehe hii. Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye ametoa shilingi 30,000 kwa suti, naomba nimsindikize kwa shilingi 15,000 juu yake. Amen.
Asante sana mzee wa kanisa.
Mirabel kama wengine wanavyonifahamu, lakini pia naitwa Happiness John kwa majina yangu halisi yaliyoko kwenye vyeti vyangu. Namsindikiza kwa sababu hapa lengo kuu ni kumsindikiza aliyeanzisha, na sisi tunaanza kutaka kutafuta miayo hizo. Namsindikiza Bwana Marwa kama muumini mwenzangu, lakini pia kama mteja wetu wa NMB.
Asante sana.
Kwa shilingi 20,000 jamani, cheki inakuja.
Asante sana vijana. Sasa ni wakati wa kukaribisha watu mbalimbali ambao kuna zawadi.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya tukio hili ambalo Bwana liliandaa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao waliguswa kwa ajili ya kuwabariki watumishi wa Mungu hawa. Hata mimi niliposikia taarifa, na mimi nikawa nimeitwa na mimi nimefika. Huyu ndiye kiongozi wangu kwa sababu ni askofu wa kanda msaidizi na mimi ni askofu wa jimbo msaidizi. Kwa hiyo nimeguswa na nimefurahi sana sana kwa matendo ambayo mtenda. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na sitakuwa na maneno mengi, ila na mimi nitatoa zawadi kidogo kwa ajili ya kushona suti na kitenge.
Asante sana.
20,000 kwa ajili ya kitenge.
Asante sana. Asante sana. Niliambiwa kuna kijana anasogea hapa. Naomba asogee hapa kama yuko mbali basi. Upo? Asante. Karibu. Unajua? Asante sana, asante sana. Naomba usiondoke. Yako mambo mazuri mbele yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa kweli ninayo mengi ya kuongea, ningeongea mengi, lakini hebu nitamwita mzee wangu sisi ni kutoka Mgumu, na
Hapo hapa niko nyumbani sasa. Ninamshukuru Mungu niko nyumbani, na pia nina maneno mengi mno ya kuongea, lakini pia kwa ajili ya muda, kwa sababu tunataka kusikia mambo mazuri kutoka kwa askofu. Kwa hiyo ninaomba tu nikatishe, hebu nitamuita mzee aje aongee. Nitamuita baba, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mzee Omari, nilikuwa hapa tangu mwaka 90. Mchungaji Askofu Mbaraka ni ndugu yangu na nimekuwa naye kwa muda mwingi. Nilikuwa kituo cha polisi hapa Sirari, nafikiri wachache wanafahamu. Nimehama hapo 2001 kuhamia Serengeti. Nimetoka